السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, naendelea na kitabu chetu Kashfu Shubuhat Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, na bado muallifu rahimahullah anaendelea kutaja shubha za washirikina akisema walahum shubhatun ukhra wa huwa ma zakarahu an-nabi sallallahu alayhi wasallama anna an-nasa yawma al-qiyamati yastaghithuna bi Adam thumma bi Nuh thumma bi Ibrahim thumma bi Musa thumma bi Isa fakulluhum ya'tadhiruna hatta yantahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hii ni shubha miongoni mwa shubha hizo kuwa zimekuja katika kitabu hichi. Darsa la jana tulikuwa tunaona shubha za hawa washirikina wakitolea shubha hadithi ya Usama, sawa, na wakitolea shubha kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah fa idha qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha, wakiwa wanamaanisha ya kwamba yatosha tu mtu kutamka la ilaha illa Allah na akawa ni Muislamu. Na tukaona namna gani muallif rahimahullahu ta'ala alivyozijibu shubha zile, hadithi moja baada ya nyingine, kuonyesha kwamba kilichokusudiwa pale si kutamka peke yake neno hili la la ilaha illa Allah, bali pamoja na kutamka yafuate vitendo au vifuate vitendo na maneno yatakayoendana sambamba na neno hili la la ilaha illa Allah, na kwamba wapo wengi ambao waliotamka neno hili kama Banu Hanifa na kisa chao cha Musailama, sawa, na sababu ya hadithi ambayo tuliyoisoma ambayo ni Bani al-Mustaliq, ambapo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama alikuja akaambiwa kwamba wamezuia kutoa zaka na mengineyo katika hayo ambayo yanaonyesha kwamba mtu kutamka shahada kisha ukaacha kutekeleza mambo katika Uislamu, basi utakuwa wewe ni kafiri. Au katamka shahada ukasali ukafunga saumu mathalan, kwa ni kafiri, au kasali ukafunga ukatoa zaka ukafunga hija ukakuwa ni kafiri, wa amthalu dhalik. Lakini muallifu jana kuna neno aliliongea, tulisoma hapa kwamba namna gani watu hawa wanaonyesha wanakiri kwamba mtu akiwa atatamka neno la tauhidi kisha akapinga kufufuliwa, sawa, huyo atakuwa ni kafiri. Au mtu atapinga kuswali au kutoa zaka, huyo atakuwa ni kafiri. Na mambo mengine yanayofanana na hayo kama haji wa mfano dhalik. Sema inakuwaje watu hawa wanasema mtu atakufuru kwa kuacha fara, ni tagaa au tawi, kisha asikufuru kwa kuacha tauhidi ambayo ndio msingi wa Uislamu. Leo muallif rahimahullahu ta'ala anatuonyesha shubha nyingine akisema walahum shubhatun ukhra, Kwamba hawa washirikina wana shubha nyingine. Wa ma dhakarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, shubha hii ni kile alichokitaja Mtume rehma na amani ziwe juu lake, anna nasa yawma alqiyamati, kwamba watu siku ya kiyama yastaghithuna bi Adama, watakuwa wakienda kumtaka msaada Adam, maana ukimuomba Adam awaombee kwa Allah tabaraka wa taala. Na hii ni kama ilivyokuja katika hadithi iliyokuwa sahihi kwamba siku ya kiyama watu katika mawqif kiwa wamesimama takriban miaka 50,000, kama ilivyokuja pia katika hadithi sahihi, jua limeshushwa chini kwa kiwango cha kwamba linawawakia sana, wakiwa kisimamo kimewachosha, wazi, hawajui ni lini watahukumiwa na kuingia peponi baadhi yao, au baadhi yao waingie motoni. Katika hali kama hii watu watafikiria wamfuate nani ili aweze kuwaombea kwa Allah tabaraka wa taala ili waondokane na kisimamo kile kizito. Baada ya hapo watakubaliana wamuendee Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam, kisha watamwambia kwamba awaombee kwa Allah tabaraka wa taala, naye Adam atatoa udhuru, atasema kwamba mimi nilifanya makosa kumkosea Mola wangu, kwa hiyo leo na mimi ninahisi na ninadhani kwamba makosa yale pamoja na kwamba nilitubia, lakini ninaweza nikawa ni mwenye kushughulishwa kwa kuulizwa kile ambacho nilichokikosea. Atatoka hapo atakwenda kwa mtume wa kwanza ambaye ni Nuhu alayhi salatu wassalam. Nuhu atatoa udhuru. Watatoka hapo watakwenda kwa Ibrahim. Ibrahim naye atatoa udhuru. Kutoka hapo watakwenda kwa Musa. Musa atatoa udhuru. Watakwenda kwa Isa, mtume wa mwisho katika mitume ya Banu Israil, naye pia atatoa udhuru kwamba hali ile kwake yeye ni ngumu. Lakini watakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam atawaambia ana laha, ana laha, kwamba mimi ndiyo mwenyewe mstahiki wa jambo hilo, mimi ndiyo mwenyewe mstahiki wa jambo hilo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam atasujudu kumsujudia Allah tabaraka wa taala, kuonyesha utiifu na kwa kumwadhimisha Allah tabaraka wa taala, na atamsabihi Allah tabaraka wa taala. Baada ya hapo Allah tabaraka wa taala atamwambia irfa ra'sak wasal tu'ta washfa yushaffa, kwamba ee Muhammad, inua kichwa chako na uombe utapewa, na utake shafaa na utaruhusiwa. Sawa, jambo hilo la kuombea shafaa. Alidhalika yaqulu Allah tabaraka wa taala man dhalladhi yashfa'u indahu illa biiznihi, kwamba ni nani ambaye atakayewaombea watu shafaa mbele ya Allah tabaraka wa taala isipokuwa ni baada ya idhni yake Allah tabaraka wa taala. Na masala haya ya shafaa tumeeleza mwanzoni katika shubha na majibu yake. Kwa hiyo hii ni shubha yao, na majengo au misingi ya shubha hiyo ni yale aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi kwamba watu siku ya Kiyama yastaghithuna bi Adama, watakwenda kumuomba Nabii Allah Adam awaombee kwa Allah tabaraka wa taala. Thumma bi Nuhin, kisha watakwenda kwa Nuhu, thumma Ibrahima, thumma bi Musa, thumma bi Isa, fakulluhum ya'tadhiruna hatta yantahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wote watakuwa wakitoa udhuru mpaka watakapoishia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Kisha Mtume atakwenda kumwomba Allah. Sasa Hili jambo hili wao wanalitumia kama hoja. Sheikh hapa anasema qalu, sawa, walisema fahadha yadullu ala anna al-istighathata bighairi llahi laysat shirka, kwamba fahadha, jambo hili ambalo tumelieleza hapo nyuma, yadullu, linajulisha ala anna al-istighathata bighairi llahi, kwamba kutaka nusra kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, laisat shirka, kwamba kitendo hichi sio shirki. Wa bil ikhtisar ni kwa sababu hadithi ilivyokuja kwamba watu siku ya kiyama watakwenda kuwaomba mitume wawaombee kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa na wao wanastabili kwa kitendo hichi kwamba kwenda kuomba nusra, kuomba msaada kwa asiyekuwa Allah, kama jinsi ambavyo watu watakwenda kwa Adam, kwa Nuh, kwa Ibrahim, kwa Musa, kwa Isa, kisha kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo sio shirki. Nadhani shubha itakuwa imefahamika. Sheikh anasema wal jawabu an taqul, jawabu la shubha hii ni wewe kusema haya yafuatayo. Sawa? Subhana man tabaa ala qulubi a'daihi, ametukuka yule ambaye aliyefunika, aliyepiga mihuri juu ya mioyo ya maadui zake. Kuonyesha kwamba mushrikun ni maadui wa Allah tabaraka wa taala, kwamba mushrikun ni maadui wa Allah tabaraka wa taala. Anasema Sheikh, fa innal istighathata bil makhluq, hakika kutaka nusra kwa kiumbe, fima yaqdiru alaihi, kwa kile ambacho anachokiweza kiumbe, la nunkiruha, sisi hatukanushi jambo hilo. Kama vile una shida unataka kwenda kukopa kwa mtu mwenye pesa, ni kutaka msaada, kutaka nusra, wazi. Sisi tunasema sisi hatukanushi jambo hilo, kwa kuwa anaweza kufanya hivyo, kwa kuwa anaweza kukusaidia, kukupa chakula, kukupa pesa, wazi, na mambo mengine ambayo kiumbe mwenzako anayaweza. La nunkiruha, sisi hatukanushi hilo. Kama qala Allahu ta'ala fi qissati Musa, kama Allah tabaraka wa taala aliposema katika kisa cha Musa, Suratul Qasas 15, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi. Sawa, Allah endelea kusema fawakazahu Musa faqada alayhi, kwamba pale walipokuwa watu wawili wanazozana, watu wawili wanagombana, mtu katika wafuasi wa Musa na mtu ambaye hakuwa katika wafuasi wa Musa, kigombana, mfuasi wa Firaun na mfuasi wa Musa. Mara punde Musa anapita, anawaona wale wanazozana, yule mmoja ambaye ni katika wafuasi wa Musa istaghatha, akataka msaada kwa Musa, maana Musa amsaidie. Anataka msaada gani hapa? Anataka amsaidie katika ule ugomvi ambao anagombana na mwenzake. Sawa. Kwa hiyo Musa akamsaidia. Sawa. Msaada wa Musa ikawa ni sababu ya yule ambaye aliyekuwa anazozana na mtu wake kufariki au kufa. Musa akaondoka, kakimbia, akasema sasa hapa kazi ishakuwa nzito. Habari hii inaelezwa sana katika Suratul Qasas, kwa alipokwenda mpaka Allah akamnadia, akamwongelesha, akamuagiza rasmi kuja kwa nani? Kwa Firaun. Lakini mahalu shahid ni kwamba imekuja ndani ya Qur'an, fastaghathahu alladhi min shi'atihi, akamtaka msaada yule ambaye ni katika Shia wa Musa, katika wafuasi wa Musa, ala alladhi min aduwi, dhidi ya yule ambaye ni katika maadui zake, maana dhidi ya yule ambaye ni adui yake. Fawakazahu Musa faqada alayhi, Musa akampiga yule mtu akamua, akafa. Wazi? Kwa hiyo yule bwana aliomba msaada kwa Musa, msaada ambao unawezekana kwa Musa. Musa Msaada ule aliyoombwa alikuwa anauweza na akautekeleza. Kwa inaonyesha kwamba kutaka msaada kwa mtu au kwa kiumbe, msaada ambao yeye yule kiumbe anaweza kuutekeleza, hili jambo sisi Ahlus-Sunna wal Jamaa la nunkiruha, hatukanushi. Anasema wa kama yastaghithu al-insanu bi ashabihi fil harbi, na kama anavyotaka msaada mtu jamaa zake katika vita. Kama kumetokea vita, mtu akawataka jamaa zake wamsaidie katika ile vita, au ghairihi fi ashiyaa, au katika jambo lisilokuwa vita, fi ashiyaa, katika mambo ambayo yakdiru alaiha almakhluqu, anaweza kuyafanya kiumbe. Kama imetokea vita au imetokea jambo lolote la kuunguliwa mathalan nyumba yako au mali yako ila yoyote, unahitaji watu wakusaidie kumwaga maji pale ili ule moto uzime. Ikiwa unafanya hivyo, basi hili jambo katika sheria halikataliwi. Asema nahnu ankarna istighathata al-ibadati allati yafalunaha inda quburi al-awliya'i au fi ghaibatihim fil ashya'i allati la yaqdiru 'alayha illa Allah. Asema wa nahnu ankarna, nasi tumekanusha na tumekataa istighathata al-ibadati allati, kule kutaka msaada ambako ni ibada, allati yafalunaha, ibada ambayo wanaifanya hao makurafi nani hii washirikina au marafidha fa amsaluhum, inda quburi alawliyai, kwenye makaburi ya wale mawalii, au fi ghaibatihim, au wakitaka msaada kwa hao mawalii kipindi ambacho mawalii hao hawapo, hata kama wapo hai. Kwamba kuna mambo ya aina mbili. Kuna mtu anakwenda kwenye kaburi la walii, anakaa pale kaburini, anamuomba yule walii amfikishie maombi yake kwa Allah tabaraka wa taala. Au kuna mtu anamuomba walii katika kikao ambacho walii hayupo wala hasikii, anasema kwamba walii yule amsaidie ili aweze kukubaliwa maombi yake kwa Allah. Hawa wote kwa aina zao mbili, hawa ni washirikina. Wazi? Hawa ni washirikina kwa kuwa wanamuomba mtu kitu ambacho yeye hakiwezi. Unapomuomba mtu alafu hasikii, wewe unakusudia kitu gani? Una maana ya kwamba yule mtu ana uwezo wa kuyasikia hayo ambayo unaoyaomba hata kama hayupo, na uwezo huu ni uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Na unapomuomba mtu yupo kaburini ambaye yeye anahitajia zaidi dua yako ambayo utamuombea wewe kwa Allah tabaraka wa taala, kisha wewe unamuomba yeye akuombee kwa Allah, la shaka kwamba unajua mtu huyu ana jambo lingine ambalo lisilofahamika la kificho ambalo ni tofauti na watu wengine. Kwa jambo hili ni ushirikina. Kwa anasema Sheikh, wa nahnu ankarna istighathata al-ibada allati yafalunaha inda quburi al-awliya, sisi tunakanusha ule msaada ambao wanaowaomba, msaada wa kiibada ambao wao wanaufanya kwenye makaburi ya mawali, au fi ghaibatihim, au wanaomba maombi hayo kipindi hao mawali hawapo, fil ashyai allati la yaqdiru alaiha illa Allah, katika mambo ambayo watu hao hawawezi kuwasaidia isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Kwa farq au tofauti inapatikana hapo, tofauti inapatikana hapo. Zote zinaitwa istighatha, lakini hii ya mwanzo ni istighatha anayoombwa mtu kwenye kitu anachokiweza, na hii ya pili ni istighatha anayoombwa mtu kwenye kitu hakiwezi isipokuwa anayeweza kitu hicho ni Allah tabaraka wa taala. Kwa istighatha ya kwanza ni jaiz na istighatha ya pili ni mamnuu, haram. Istighatha ya kwanza ni jaiza na istighatha ya pili ni mamnua ambayo ni haram. Wazi au ni shirki.
Anasema shekhe, idha thabata dhalik, kitendo hicho kitakapothibiti, fastighathatuhum bil anbiya'i yawm al-qiyamati, kule kuwaomba kwao msaada manabii, yani watu kuwaomba manabii msaada siku ya kiyama, yuriduna minhum, wanawakusudia hao mitume, yani watu watakuwa wanakusudia kwa hao mitume au wakitaka kutoka kwa hao mitume, ayad'u Allah, wa umuombe Allah tabaraka wa taala, ayuhasiba an-nasa, Allah awahesabu watu, hatta yastariha ahlul jannati min karbil mawqif, mpaka fikie kwamba imefikia watu wa peponi wameingia peponi na waweze kustarehe kutokamana na madhila na matatizo walioyapata kwa sababu ya kile kisimamo. Asema wa hadha jaizun fi dunya wal akhirah, kwamba kitendo hichi cha kuwataka msaada watu katika vitu wanavyoviweza ni jaiz hapa duniani, na hicho kitendo ambacho kilichoelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kitakachotokea siku ya Kiyama pia kitakuwa ni kitendo ambacho ni jaiz huko siku ya Kiyama, kwa sababu mitume hawa wataombwa kufanya yale ambayo wanaoyaweza kuyafanya na watayafanya. Na kwa hakika imethibiti katika Sahihi Bukhari kisa hichi cha shafaa ambayo inaitwa shafaatul al-uzma, shafaa kubwa ambayo itakayoombwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwomba Allah awaingize watu wa peponi peponi ili wapumzike na kile kisimamo, na waingize watu wa motoni motoni ili waende wakaadhibiwe na moto huo. Na hii shafaa inaitwa ni maqama mahmuda, kwamba ni makamu yenye kuhimidiwa ambayo atakayopewa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, kwamba Allah tabaraka wa taala atakupa nafasi hiyo ambayo ni nafasi yenye kuhimidiwa, nafasi ambayo wataikataa na wataishindwa mitume wengine wote ambao ni katika ulul azmi na rusul, na utaruhusiwa wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maana Allah tabaraka wa taala anasema man dhal ladhi yashfa'u indahu illa biidhni, kwamba ni nani ambaye atakayeweza kuomba shafaa mbele ya Allah tabaraka wa taala akawaombea watu uombezi huo, illa biidhni, isipokuwa kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Naam, asema wa hadha jaizun fi dunya wal akhirah wa dhalika an ta'tiya 'inda rajulin salihin. Asema kitendo hicho ni pale ambapo utakapokuja kwa mtu ambaye ni mwema, hayy, yani salihin hayy, mtu ambaye ni mwema kisha yupo hai, yujalisuka, anaishi na wewe hapa, ameikaa na wewe au ameketi na wewe, wayasma'u kalamaka, na akawa si aliyekuwa mbali, yasma'u kalamaka, akawa ni mtu ambaye anasikia maneno yako. Fatakula lahu, kawa utamwambia yule mtu, ud'u Allah li, niombee, muombe Allah kwa ajili yangu, kama kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yasalunahu dhalika fi hayatihi, wakimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallama jambo hilo katika uhai wake, kwamba jambo hilo ni sahihi kumuomba mtu akuombee kwa Allah tabaraka wa taala. Japo Sheikh Uthaymeen katika sharh ya Kashf Shubuhat hili ameweka taaliq akisema kwamba Kitendo hichi hakipendezi kwa mtu ukifanya kila wakati. Kitendo hichi kwamba kila unapotaka kufanya jambo fulani niombee dua, kila unapotaka kufanya jambo fulani niombee dua, kila unapotaka kufanya jambo fulani niombee dua, kwamba kitendo hichi hakipendezi kukifanya kila wakati, kwamba iwe ni tabia ya mtu kufanya matendo hayo, matendo ya kumtaka mtu akuombee dua, pamoja na kwamba jambo hilo linafaa. Akasema Shekhe kwamba kitendo hichi kinaweza kikasababisha yule ambaye anayekuombea dua kuingia kwenye nini? Kwenye matatizo ya shirki. Wazi? Kwa sababu wewe unaweza ukafikia wakati kwamba hautafanikiwa isipokuwa baada ya kuombewa dua na fulani. Na hii pia inapelekea mtu kutegemea mwanadamu au kumtegemea kiumbe badala ya kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Ikawa jambo hili litapunguza ikhlas kwa wewe muombaji, lakini pia litapunguza ikhlas kwa yule mwenye kuomba. Wakati mwingine mtu wa hasatan wale ambao huwa wana tabia ya kuomba dua ima katika ruqya au katika nyakati katika mambo mengine yasiyokuwa ruqya, pale ambapo anapoona kabuli imekuwa kubwa, wazi, pale ambapo anapoona kabuli imekuwa kubwa, basi dua pia zinazidi bei, dua zake na ruqya zake zinazidi bei, lakini pia zinahama zile ruqya kutoka kwa watu wenye matatizo kwenda kwa watu wenye hali, na kwenda kwa watu wenye pesa, kwenda kwa watu wenye utajiri, kwenda kwa watu wenye hadhi na nafasi serikalini wa amsalu dhalik na mambo yafanana hayo. Walacha kwamba jambo hili ni jambo mazmum, ni jambo lisilopendeza, kwa sababu jambo hili ni halali, hatuwezi tukaliharamisha mutlaka, wazi. Lakini tutafuata maneno aliyosema Sheikh Uthaymeen kwamba mtu asilifanye jambo hilo kuwa ni daidan, kwamba ni kila siku, ni kila wakati, ni kila anapopatwa na jambo, bali mja kujiombea dua yeye mwenyewe ni bora zaidi kuliko kuombewa dua na mtu mwingine. Kwa kuwa ukijiombea dua wewe mwenyewe unakuwa umetawakkal kwa Allah tabaraka wa taala zaidi kuliko vile ambavyo ungeombewa dua na mwingine, kwa sababu ukiombewa dua na mwenzako, hii tawakkul itagawika mara mbili, moja kwa moja itagawika mara mbili. Kwanza utakuwa unategemea dua ya yule mwenzako, yani kule kuomba kwake dua, kisha utategemea kukubali kwa Allah tabaraka wa taala. Wa ahyana mtu anaweza akajikuta katika nafsi yake kinajengeka kitu kibaya kwamba dua itakayoombwa na fulani ndiyo makbul duna ghairihi, kinyume na dua ya mtu mwingine. Walacha kwamba jambo hili linapunguza tauhidi ikiwa kama halifuti na kuiondoa tauhidi moja kwa moja. Naam. Asema amma baada mautihi, sema hii ni dua unaomuomba mtu akuombee wakati wa uhai wake, ndio ina maelezo haya. Asema wa amma baada mautihi, na ama baada ya kufa kwa mtu huyo, je, inafaa kumuomba akuombee dua kwa Allah au haifai? Inafaa kumuomba akuombee dua kwa Allah au haifai? Je, inafaa kumwambia kupelekee maombi yako au haifai? Je, inafaa kumuomba akukurubishe kwa Allah au haifai? Sheikh anasema fahasha wa kalla, kwamba kitendo hichi hakifai. Annahum saaluhu dhalika, anasema fahasha wa kalla annahum saaluhu dhalika inda qabrihi, kwamba haikupatikana kitendo hichi kutokea kwa masahaba eti kwamba masahaba waliwahi kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye kaburi lake. Bal ankara salafu salihu ala man qasada du'a Allah inda qabrihi fakaifa bidu'aihi nafsihi bi abi huwa wa ummi, kwamba bali masalaf imana masahaba na matabi'in wa tabi'in wa man tabi'ahum ihsani ila yaumiddin au ila yaumina hadha, ankara Walikanusha ala man qasada du'a Allah inda qabrihi, walimpinga yule ambaye aliyekusudia kumwomba Allah kwenye kaburi la mtume. Fakaifa biduaihi nafsihi, vipi itakuwa inafaa kumuomba yeye mtume? Vipi itakuwa inafaa kumuomba yeye mtume wakati amekufa? Biabi huwa wa ummi. Hii ni aina ya kiapo walichokuwa wakiapa masahaba na wema waliotangulia. Asema walahum shubhatun ukhra, walahum shubhatun ukhra, na hawa washirikina wana shubha nyingine, na hawa washirikina wana shubha nyingine. Yani baada ya kumaliza shubha hii ambayo tumeieleza, muallifu ameieleza hapa nyuma, masala ya istighatha kwa mitume ambayo itakayotokea siku ya Kiyama, ambapo wao wanasema yafaa kuomba msaada kwa asiyekuwa Allah na kwamba kitendo hicho sio shirki. Na nadhani tumeona jinsi ambavyo muallif rahimahullahu ta'ala ameeleza, kisha akasema walahum shubhatun ukhra, na wana pia wana shubha nyingine. Si mnasemaje, tuendelee au tuendelee? Naam, pia hawa wana shubha nyingine. Asema wahiya qissatu Ibrahima, shubha hiyo ni kisa cha Ibrahim. Shubha hiyo ni kisa cha Ibrahim alayhi salam, lamma ulqiya fi nari, sawa, pale alipotupwa Ibrahimu motoni. Nadhani kisa hichi ni mashuhur. Ibrahim aliyavunja masanamu waliokuwa wakiabudu washirikina kipindi hicho. Aliangalia mara moja kwenye nyota akaambia mimi nauma, akala inni saqim, fanadhara nadhratan fi nujum faqala inni saqim fatawalla anhum mudbirin. Wale walipokwenda huko walipokwenda, Ibrahim akaenda kwenye chumba rasmi ambacho huwa wanafanya ibada kuabudia yale masanamu. Kachukua shoka akaanza kuvunja sanamu moja baada ya jingine, vunja sanamu moja baada ya jingine. Naacha kwamba masanamu hayawezi kudhuru wala kunufaisha, ndivyo ambavyo tunatakiwa sisi Waislamu tuitakidi hivyo. Na hii ni tofauti ya washirikina. Akiingia kwenye chumba cha mganga, ndani kuna ile mikisi imevishwa shanga, imevishwa vitambaa vyeusi vyeupe, akifika anatetemeka kuliko jinsi ambavyo anavyotetemeka ndani ya nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Wala shak, akiambiwa na chochote ambacho atakachoambiwa mule ndani ni lazima akubali, kwa sababu anajua vile vitu vinadhuru na vinanufaisha. Wazi? Na kwa wale ambao tayari wamekwenda kwa waganga, hawa washirikina watakuwa na tajruba ya picha ambayo inapatikana katika vyumba vya waganga. Lazima kuwe na kisanamu kikubwa na visanamu vidogo vidogo, lakini pia visanamu hivyo vinakuwa na mapambo ambayo mapambo yale miongoni mwao ni vioo, shanga, si ngozi ya chui, kucha za paka, manyoya si ya ndege gani, na mambo mengi ambayo yanafanana na hayo. Kuna michi, kuna dini ya kutwangia inaitwa nini? Kinu, wazi, na maandishi wengine wanaandika na vitambaa vyekundu, ngozi ya imeenea pale, ngozi ya chui mzima, sio watu wapi, na mikia kama ni afisi. Elimradi kwamba ukiingia dhana yako utaona aliyeweza kumkamata chui na kumchuna, unajua kabisa kwamba mtu huyu ni hatari. Kwa hiyo unajenga fikra kwamba mtu yule anaweza kudhuru wewe kwa sekunde moja. Ibrahim alayhi salatu wassalam hakuwa hivyo, hakuwa hivyo.
Sawa, kwa sababu yeye alikuwa anamwabudu Allah mmoja peke yake. Ndio maana ikawa katika Qur'an, inna Ibrahima kana umma, kwamba Ibrahim alikuwa ni umma. Umma vipi? Kwa sababu alikuwa akitamathal kama umma wa watu wenye kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, wa fil haqiqa annahu kana mufrada, kwamba yeye Ibrahim katika hakika alikuwa ni mmoja, lakini kwa kuwa watu wote walikuwa hawamwabudu Allah na yeye ndio alikuwa mwenye kumwabudu Allah, akahisabika kwamba yeye alikuwa ni umma, akahisabika kwamba yeye alikuwa ni kundi, pamoja na kwamba alikuwa yeye peke yake. Habari hizi tunazozieleza sawa ndizo zilizosababisha Ibrahimu kuitwa nani? Kuita umma. Sawa, hanifan muslima qanita, katika aya nyingine, katika aya zingine kama alivyoeleza Allah tabaraka wa taala. Ibrahim akavunja vunja almasanamu, wala hakuangalia ngozi za chui kama zilikuwepo, wala mikia ya fisi kama ilikuwepo, yeye alivunja zake tu. Kisha shoka akaliweka begani mwa sanamu mmoja, sanamu mkubwa. Wanakuja namuuliza Ibrahim, anasema muulizeni huyu mkubwa wao akiwa anaongea, sisi tunaabudu. Wazi eh? Sio mganga kienyeji, ukiingia chumbani kwake ukasambura sambarua vyote vile lazima atashangaa, hivi vitu nani kavisamburua? Yeye anajua kwamba hata mtoto mdogo ambaye asiyejua chochote ni kutambaa, akifika anaweza kuviangusha basi na visimfanyi chochote. Kwa Ibrahim alipoulizwa swali lile akasema, mimi sina habari aina yoyote, muulizeni mkubwa wao huyu. Yesu mnamuona begani kwake kuna shoka. Wao wakaona Ibrahimu anawachezea shere kwamba sanamu tangu lini liliongea? Sanamu haliongei. Sasa kama haliongei, kwa nini unaliabudu? Achana nalo, muabudu Mola mmoja, muabudu Mungu mmoja, Allah tabaraka wa taala. Wakawa wamefanya kikao chao, na kikao kile kikaleta natija kwamba huyu bwana tumchome moto kwa kuwa ni hatari. Kama kafikia kuchoma au kuwavunja hawa Mungu wetu na akawa hakudhurika, basi tunaamini anaweza hata sisi akatudhuru, katika maana nyingine ambayo wao wanaweza wakawa walifikiria. Wakaandaa moto. Vitabu vya tafsiri kuna maneno mengi sana katika kisa hichi, mengine ni sahihi yamethibiti katika riwaya zilizokuwa sahihi na mengine ni dhaifu, lakini ala kulli hal waliandaa moto na kumtupa Ibrahimu wapi? Motoni. Riwaya iliyokuja hapo kwa shekhe sasa, Sheikh Fauzan anasema kama yarauna au kama raau. Hii riwaya alisema Sheikh kama walivyoona, maana Sheikh ameinukuu kama walivyoona, siha yake au dhaifu yake Allahu aalam. Anasema hawa watu kipindi Ibrahimu anatupwa yuko njiani, na kuna baadhi ya riwaya zinasema Ibrahimu alitumwa kwa minjanik, ambayo ikaa mbali, haiwezekani, moto ulikuwa unawaka sana, hakuna mtu angeweza kumpeleka Ibrahim motoni kwa mkono. Sawa, alitupwa kwa manati. Minjaniki ni kitu kama manati, sawa, ambacho kilikuwa kinatengenezwa hivi, kinapigwa mbao huku mbao huku, kisha zinafungwa kamba huku chini kwa bembea, kisha mtu anawekwa pale, anazungushwa mara moja, mara mbili, mara tatu, akiletwa huku juu, akitupwa, kile kinakuwa na nguvu ya kumpeleka mtu ambapo watu waliomtupa wanakusudia kumtupa. Sasa yuko njiani, wazi, Jibril anamwambia Ibrahim kama, yani anamuuliza, je, unahitaji msaada? Sawa. Ibrahim anamjibu Jibril, ikiwa msaada huo ni kwako wewe, hapana. Ama ikiwa msaada huu ni kwa Allah, ndiyo. Tuko pamoja? Na hii inaonyesha tawakkul, uzito wa tawakkul ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, namna gani alivyokataa msaada wa Jibril alayhi salatu wassalam, pamoja na kwamba Jibril kile kitu ambacho alichotaka kumsaidia anakiweza. Yaani kama Allah tabarak wa taala kamwamrisha Jibril Amsaidie Ibrahim mathalan kwa kuuzimisha ule moto, kupeleka mashariki, kupeleka magharibi, angeweza. Au amchukue nani Ibrahim ampeleke mbinguni, angeweza. Au ampeleke sehemu nyingine yote na kudhurika na moto, angeweza. Lakini kwa sababu Ibrahim alikuwa anamtegemea sana Allah kuliko kiumbe kingine chochote, alikuwa anataraji msaada wa Allah kuliko msaada wa kiumbe, anasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Sawa, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, kama ilivyopokelewa kwamba haya ndiyo maneno ambayo aliyosema Ibrahim alayhi salatu wassalam pale alipotiwa motoni, kwamba hasbi Allah, ananitosha mimi Allah tabaraka wa taala, sawa, wa ni'mal wakil. Ibrahim alayhi salatu wassalam aliposema maneno yale, kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah anasema tulisema, ewe moto kuwa baridi, lakini baridi gani? Sababu hayana baridi inadhuru. Wa salaman ni baridi yenye salama, ala Ibrahim, sawa, juu ya Ibrahim. Ibrahim akaishi ndani ya moto ule kwa muda ambao moto ule uliwaka mpaka unazimika na kwa majivu, Ibrahim anaondoka. Na hii inaonyesha uzito wa watu kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Nimekuja ndani ya Qur'an, Allah anasema wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, kwa maana kwa Allah mnatakiwa mtegemee ikiwa nyinyi ni waumini. Kwamba yule ambaye hamtegemei Allah huyu si muumini. Yule ambaye hamtegemei Allah huyu si muumini. Lakini pia imekuja aya nyingine, wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, kwamba yule ambaye atakayemtegemea Allah, Allah atamtosheleza, hatakuwa na matatizo ya aina yoyote wala dhiki za aina yoyote. Wa ghairiha min alayati, na aya zinginezo zinazoelezea jambo hili. Kwa sema walahum shubhatun ukhra wa hiya qissatu Ibrahima, nacho ni kisa cha Ibrahim. Lamma ulqiya fi nari, Ibrahim alipotiwa motoni, i'tarada lahu Jibrilu fil hawai, Jibril alimjia Ibrahim akiwa njiani kwenye hewa, Faqala, akamwambia, faqala lahu, akamwambia Ibrahim, alaka haja, je, una haja yoyote nikusaidie? Faqala Ibrahim, Ibrahim akamwambia, amma ilaika fala, ama hiyo haja ikiwa itakuwa wewe ndio mwenye kuimaliza, sawa, wewe ndio mwenye kunisaidia, la. Wa amma ila Allahi fabala, ama haja hiyo ikiwa ni kwa Allah, basi ni kweli haja hiyo ninayo. Qalu, hawa washirikina wanasema kuhusiana na kitendo hichi, falau kanat al-istighathatu bi Jibril shirka, kama istighatha kuomba msaada kwa Jibril ingelikuwa ni shirki, lam yuridha ala Ibrahima, sawa, Jibril asingeliupeleka sawa msaada ule kwa Ibrahim, singeuonyesha msaada ule kwa Ibrahim. Hii ndiyo shubha yao. Sheikh anasema wal jawabu, na jawabu ya jambo hili, anna hadha min jinsi shubhati alula, kwamba shubha hii ni kama ile shubha ya kwanza ya istighatha, istighathatul anbiya'i, kwamba shubha hii ni mfano ile shubha ambayo waliieleza kuhusiana na kuomba misaada manabii siku ya Kiyama. Fa inna Jibrila arada alayhi an yanfa'ahu bi amrin yaqdiru alayhi, kwamba hakika Jibril arada alayhi, alimuonyesha kwamba anaweza akamsaidia katika jambo ambalo yeye Jibril anaweza. Atueleza huko nyuma kwamba Jibril angeweza kuzima moto ule, Jibril angeweza kuondoa moto ule, Jibril angeweza kumhamisha Ibrahim mahala pale na asidhurike. Fa innahu kama qala Allah ta'ala fihi shadidul quwa, allamahu shadidul quwa, kwamba Jibril ni kiumbe mwenye nguvu, mwenye nguvu zilizokuwa kali. Dhu mirratin fastawa, pia dhu quwwatin, dhu mirratin bimaana dhu quwwatin, kwamba Jibril ni kiumbe au ni malaika ambaye Allah tabarak wa taala anasifia wasifu wake, ambao miongoni mwa wasifu wake ni nguvu. Angeweza kufanya kitendo kile. Kwa hiyo tunarudi kwamba kuomba istighatha Kumwomba kiumbe kitu ambacho anakiweza, jambo hili sisi Ahlus-Sunna wal Jamaa, watu ambao tunampokesha Allah, tunasema jambo hili lafaa. Anasema Sheikh, falau adhina Allahu lahu an ya'khudha nara Ibrahima, kama Allah angempa idhini au chukue ule moto Ibrahim, wa ma haulaha, na vilivyopo pembezoni mwa ule moto, min al-ardhi, katika ardhi, wal jibali, na milima, wayulqiha fil mashriq au al magharibi la fa'ala, avitupe mashariki au magharibi angefanya. Walau amarahu an yad'a Ibrahima fi makanin ba'idin anhum la fa'ala, na kama Allah angemwamrisha amchukue Ibrahim amweke sehemu ya mbali na wao wasimuone kabisa, angefanya hivyo. Walau amarahu an yarfa'ahu ila as-sama'i la fa'ala, na kama angemwamrisha Allah ampandishe Ibrahimu mbinguni angefanya. Wa hadha karajulin ghaniyin lahu malun kathir. Sheikh akaona baada ya kueleza haya alete mfano ambao kwetu sisi unaweza ukawa unaingia katika mazingira yetu. Asema jambo hili ni mfano wa mtu tajiri, lahu malun kathirun, ana mali nyingi, yara rajulan muhtajan, akamuona mtu mwenye haja, fayaridu alayhi an yuqridahu au yahabahu shay'a. Sawa, akaona kwamba amueleze ile mtu mwenye haja kwamba anaweza kumkopa au kumpa zawadi kitu, yakudhi bihi hajatahu, kitu ambacho anaweza mtu yule kumaliza haja zake. Fayaba dhalika ar-rajulu al-muhtaj, kisha yule mwenye kuhitajia akakataa kusaidiwa na tajiri yule. Fayaba dhalika ar-rajulu al-muhtaj an ya'khudha, kuchukua msaada ule, wayasbiru ila an yatiyahu Allahu birizqin, na asubiri mpaka pale ambapo Allah atampa riziki, la minnata fihi li ahadin, riziki ambayo haitokuwa na majivuno kutoka kwa yeyote kwamba nimekusaidia, mimi ndio nimekumalizia matatizo yako. Fa aina hadha min istighathati al-ibadati washirki law kanu yafqahuna. Sheikh anasema jambo hili liko wapi? Yani watu ambao wanaotaka kulifananisha jambo hili na ile istighatha ambayo ni ya shirki, vinafanana au sigha ya kufanana, wajhu shabah uko wapi kutokana na yule ambaye aliyefanya istighatha ya ibada na shirki, kama wangelikuwa wanafahamu kitendo hicho kwamba kitendo hichi ni kingine na istighatha ya ibada ambayo ni shirki ni kitendo kingine. Wazi? Tuishie hapa. Tuishie hapa. Kijayo biidhnillah tutakuja kuendeleza. Walinakhtima alkalama insha Allah ta'ala bimas'alatin 'azimatin muhimmatin jidda tufahamu mimma taqaddama, walakin nufridu laha alkalama li'izami sha'niha wa likathrati alghalati fiha fanaqul. Hapo ndipo ambapo tutakapoanza. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.